Lakini kiuhalisia wao wenyewe Yanga kesho hakuna rangi wataacha kuiona. Hii kauli naizungumza kila wakati. Yaani hakuna rangi watakaa kuiona kesho Young Africans. Cha kwanza nikizungumzia na scenario ya mechi. Yanga wakisema kwamba mechi ni nyepesi kwao, hiyo ni defense mechanism tu, namna ambavyo wanataka kuingia kwenye mechi. Sawa eh? Yaani ni kama naweza kusema kwamba ile mwanaume anajikaza kisabuni. Unajua kujikaza ile. Sio sabuni huyu kiongozi wa taarifa aliyokuwa hapa anaongoza press. Yaani ile kujikaza kisabuni wanasema. Kwa sababu kwenye akili zao wanajua, na ndio maana the day one wanakuja hapa wanasema kwamba mechi itakuwa ngumu, tumekuja kulipiza kisasi. Alafu jana nakwambia mechi itakuwa ni nyepesi. Si Tabora hatuwezi kuingia kwenye line kiasi hicho. Yaani si tunajua namna ya kucheza hii mechi kama ambavyo tulicheza mechi ya kwanza, the same ambavyo tunakwenda kucheza hii mechi. Na sisi kwa upande wetu hatujasema kwamba hii mechi itakuwa nyepesi, mechi kwetu itakuwa ni ngumu, kwa sababu tunahitaji kutengeneza rekodi nzuri zaidi ya ile ambayo tuliifanya. Na mashabiki na Watanzania wote wamekaa tension kwa ajili ya kuangalia nini Tabora wanakwenda kufanya kitu gani kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo hizo kuunganisha doti za kusema sio hiki na hiki, hizo ni kama labda wanataka kuitoa Tabora kwenye mchezo, ili na sisi tukiingia kwenye mchezo tuseme kwamba hii mechi ni nyepesi. Lakini kiuhalisia wao wenyewe Yanga kesho hakuna rangi wataacha kuiona. Hii kauli naizungumza kila wakati. Yaani hakuna rangi watakaa kuiona kesho Young Africans. Unaijua asali? Asali mimi mwenyewe nakaa Tabora na nishamaliza mwaka sasa kukaa Tabora. Lakini leo ukiniuliza kwamba asali na rangi gani, siwezi kukwambia asali na rangi gani. Lakini kesho lazima Yanga watatuambia. Yaani asali ikikaa kwenye chupa huwa inakuwa na rangi gani? Yaani inakuwa na rangi ya kahawia, inakuwa na rangi ya karoti au inakuwa na rangi gani? That why nikasema kwamba kesho hakuna rangi ambayo Yanga wataacha kuiona. Na kuhusiana na issue ya madai, si Tabora hatupo kwenye hiyo level ya sasa hivi ya kusema kwamba si kuna wachezaji si wanadai na nini, hapana. Na mojawapo mishahara ya wachezaji pamoja na benchi la ufundi inatoka moja kwa moja kwa mdhamini wa haki za matangazo ambaye ni Azam Media. Sasa pesa zinakuja alafu usilipe mishahara kwa wachezaji ama na benchi la ufundi. Can you imagine kama unaweza kupata hiyo hela? Na bodi ya ligi na TFF wamekuwa wakali sana kuhusiana na hizi pesa ambazo zinatolewa. Na ili uweze kupata hizi pesa kila mwezi ni lazima upeleke retirement. Kwa hiyo sisi kila mwezi pesa tunapata, tunalipa mishahara, tunapeleka retirement, na baada ya retirement kwa mwezi mwingine pia tunakwenda kufanya nini? Tunapewa pesa. Kwa hiyo hicho sentence ya kusema kwamba Tabora kuna madai, hiyo story niliiona, lakini sikutaka kuhangaika nao kwa sababu tuko busy tunajiandaa na mechi. Wakati mwingine mtu anaweza akaleta story kwa sababu tu ya kutaka kuwavuruga. Lakini si Tabora ni machuo kusema ukweli. Huu ni msimu wetu wa pili. Hatuwezi kusikia kitu ambacho kimeandikwa mtandaoni tukaanza kukifanyia kazi au tukafocus na hicho kitu badala ya kufocus kwamba tunaenda kupata matokeo.